Kaka nini? Kaka. Mama amefanyaje kwani?
Mama, jamani, nimekimbia
Mama anaumwa tu kisa amekufa. Mama! Mama! Sina mama mwingine jamani mama. Mama! Mama! Mama kaka mama.
Umeelewa vizuri?
Ndiyo dokta.
Ehe, na hata kuwa na msongo wa mawazo, hiko kitu hakitakiwi, kwa sababu hivyo vitu kama hivyo vinapelekea mtu kuharibu mimba.
Asante sana dokta.
Umeelewa vizuri?
Ndiyo dokta.
Ehe, kwa hiyo kama una dalili yote, mfano ya damu kutoka sehemu zako za siri,
Ah, hiyo hamna.
hakuna.
Ndiyo.
Uchafu wote wenye harufu ambao unatoka, hapana.
Hapana.
Ila kwa siku ya leo ningependa kupa somo la muhimu sana, athari za mimba changa kuharibika.
Sawa.
Ehe. Haya, kwa wanawake huwa kuna sababu nyingi sana za kitaalamu ambazo zinapelekea mimba kuharibika kwa wingi.
Ndiyo.
Sawa. Athari hizo zipo nyingi. Kwa mfano, athari namba moja, kama nilivyokuambia awali, pombe, unywaji wa pombe hupelekea mimba kuharibika. Sawa.
Sawa.
Na hiyo athari ya pombe hivyo hivyo sio tu mimba kuharibika, inaweza pia ikakupelekea ukapata hata shida ya ini. Kitaalamu huwa tunaita liver cirrhosis. Sawa.
Sawa.
Ini likaharibika. Pombe huwa inaharibu ini. Pombe huwa inadhoofisha mwili wa mtu. Sawa.
Sawa dokta.
Pombe inamfanya mtu anakuwa na maamuzi ya tofauti, yani ajabu. Sawa?
Ndiyo.
Kujidhalilisha kimwili. Sawa? Na pombe inaweza ikapelekea mtu.
Ndiyo.
Sawa?
Sawa.
Ha. Athari ya pili hiyo hiyo ambayo inapelekea mimba kuharibika, sawa, ilikuwa changa, ni kufanya kazi ngumu ambazo zimepita kiwango chako. Unapokuwa na ujauzito tayari, sawa, unakuwa na kiumbe tumboni, pressure inaongezeka ya tumbo kubeba kile kitu.
Ndiyo.
Sawa?
Sawa dokta.
Ehe. Kitu cha tatu ni kutumia madawa kiholela. Kwa baadhi ya madawa mengine yanapotumika kiholela yanaharibu mimba. Umeelewa? Kwa mfano, wewe labda mimba yako chini ya miezi 3, na tunafahamu kwamba mfano hizi Flagyl, hizi metronidazole kitaalamu wanaita Flagyl hizi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu anapotumia mimba chini ya miezi 3 anapotumia Flagyl, kwa Flagyl zina uwezekano mkubwa wa kuharibu ile mimba. Ndio maana tunataka mtu ambaye mjamzito apate ushauri wa daktari katika matumizi ya dawa.
Naanza kliniki mapema.
Umeelewa? Na kuanza kliniki mapema kwa wakati kuweza kujua afya ya mama na mtoto kwa vipi.
Mtoto.
Unaweza kuta labda mama kumbe ni mgonjwa maradhi ya kisasa, hajijui, hajaanza kliniki mapema. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Mwisho wa siku inapelekea hata hiyo hali ya mimba fanyaje?
Karibika.
Kuharibika. Kwa hiyo maana sasa hivi Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii inahimiza sana watu kuanza kliniki mapema kwa wakati ili kuweza kuzuia vifo vya mama na mtoto.
Sawa dokta.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Ndio. Kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea mimba kuharibika ni msongo wa mawazo, kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo msongo wa mawazo unapelekea mimba kuharibika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi baadhi ya vitu uweze kuviepuka.
Sawa dokta.
Una swali jingine lolote?
Hey, vipi mwanangu? Oh, utaniogopa mpaka lini mwanangu?
Utanizibua ngoma za masikio bwana.
Wewe tulia basi, mbona unaleta mambo ya kiwaki mwanangu? Wewe sasa kuna nyimbo moja hapo inabidi uimbe, umesikia?
Nani?
Nikisema zamia nani leo unasema zamia para boy, umesikia?
Oye, umenielewa sasa?
Sasa ni mapiano.
Tulia sasa wewe, zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Oye, zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Oye, zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Oye, hebu cheza kidogo kwanza. Zamu ya nani leo?
Mimi nimechanganyikiwa.
Oye, cheza kidogo. Tulia hapo, oye, zamu ya nani leo? Cheza kidogo mwanangu. Cheza. Oye, cheza kidogo. Tulia hapo. Cheza hapo. Oye, zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Oye, zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Oye, zamu ya nani leo? Oye, zamu ya nani leo?
Zamu ya Paraboy.
Sikia sasa mwanangu. Naona unaleta mambo ya unaleta mieusho mwanangu. Sasa sikia mwanangu. Wewe usiniogope mimi, umesikia?
Rafiki yangu ndo hivyo. Yaani nimekuja mwenzako na matatizo.
Matatizo gani?
Kuhusu mume wangu.
Kafanyaje tena?
Yaani mume wangu ananiaga sometime anaenda msikitini, kumbe hata msikitini kwenyewe hafiki. Anaenda kuna mdada mmoja anaitwa Sakina, ndo huo msikiti wake.
Huyo Sakina yeye anaishi wapi?
Anaishi tu mtaani kwetu pale.
Makubwa shogangu.
Sasa sikia nikwambie kitu sawa? Oi. Hi. Hi. Mwana upepeku mwanangu.
Wewe mimi nimechanganyikiwa, mimi nimeibia zangu, mimi nimeibia msikitini maraba yangu ya kuwa mimi nimeibia msikitini bwana.
Ilidili mwanangu. Ilidili. Ilidili kabisa. Wewe sikia sasa, usiogope sasa. Sikia sasa mwanangu. Kuna issue moja, umesikia? Oe. Tulia. Umesikia? Acha mambo ya kiwaki, tulia wewe.
Sasa unanichanganya na panga lako, panga na mwili bwana. Niache bwana, kama unanikaba sasa.
Tulia sasa, Tulia sasa mwanangu.
Wewe chini.
Mwanangu dili kabisa ile. Wewe.
Chizi ni viatu vyangu hivi nimeibia msikitini, viatu vyangu hivi mimi nimeviacha msikitini, viatu vyangu hivi.
Wewe sasa una viatu hapo mwanangu. Unataka kuibia msikitini mwanangu. Oe, hapo acha utani ujue hapo.
Viatu vyangu hivi wewe umevipata wapi?
Oe, shika kwanza hivi mwanangu. Tulia sasa wewe. Oe, hebu nijaribishe.
Angalia na namba ile ile.
Oe. Vipi ngoma hiyo? Vipi hiyo mwanangu imekukaa?
Mimi nimeibiwa. Unataka ninunue viatu, unatafuta viatu vyangu.
Oe, unataka kusema ngoma ni ya kwako?
Viatu vyangu bwana.
Oe, leo umeakanyaga mwanangu leo. Oe, umeakanyaga leo. Oe, umeakanyaga mwanangu. Oe, tulia hapo.
Naweza mwanangu.
Oe, umeakanyaga mwanangu leo. Hey. Oe, umeakanyaga leo. Toa na hii ngoma hii. Oe.
Watu yako hii.
Oe mwanangu umeakanyaga tena leo mwanangu. Oe, sikia hapa, tulia kwanza hapa. Oe, shika kwanza ngoma hii.
Baridi tu.
Oe, jishikie hapa.
Baridi tu.
Umesikia? Oe, leo umeakanyaga tena. Leo umefanyaje? Oe, naingia kwenye anga zangu mimi mwanangu.
Umeakanyaga.
Unaleta mambo ya mieusho mwanangu. Oe, umeona ni para hili mwanangu hili? Oe, nilikuwa pori moja la Amazon mwanangu, nilikutana na yule jamaa moja anatoka Pakistani kwa namba. Oe, hainaga ushemeji mwanangu, ndakulaga.
Tunakulaga.
Hainaga ushemeji.
Tunakulaga.
Oe, hainaga ushemeji.
Acha kwa mama.
Oe, ukiachia unajichinja hapo. Tulia hapo mwanangu. Oe, oe, hii ngoma inauzwa shilingi ngapi kwanza hii?
Mwanangu umejaribu chimba mwanangu.
Oe, shilingi ngapi inauzwa mwanangu hii? Eh? Hii hapo mwanangu. Kakidogori.
Mzee wangu sema lete tu.
Mwanangu kule aka 10,000 mwanangu. Eh, tulia hapo, jishikie hapo. Eh. Mwanangu aka kasimba kayanga mwanangu.
Hiyo haitoshi acha
Ah, kumbe imesimama hivi mwanangu.
Utashika na vitu.
Oh, tulia hapo.
Shika makaraka niende nyumbani.
Tulia. Oh, jishikie hapo. Jishikie hapo. Oh, lete. Oh, sasa mimi nakulaga sikio mwanangu.
Unataka kufanyaje sikio langu?
Ah, tembea sasa. Oh, tembea sasa. Tembea, oh, tembea.
Nakumudu hata mimi na mkubali.
Oh, oh, namwambia nani?
Kwa hiyo Sakina wewe unamfahamu? Aya, mimi kwanza kukwambia nani?
Sakina nilikuwa simfahamu, ila kuna siku nilienda kibandani, kuna dada mmoja akaniambia, wewe mume wako anatembea na mdada mmoja anaitwa Sakina. Nikawa nimepishana naye akanionyesha, ndo nikamfahamu hapo huyo dada, ndo hapo nilipomjua.
Sasa huyo Sakina ukiongea naye au kwanza ukiongea na mume wako kuhusu Sakina, yeye anakuambia nini?
Anaambia anakuwa msikitini.
Shoga yangu ndo ndoa hiyo, ndugu yangu, ivumilie.
Bado licha ya hivyo ananitaka mimi kinyume na maumbile, rafiki yangu.
Yesu wangu. Sasa ameshakuwa makubwa shoga yangu. Ila vumilia.
Hata sijui nifenyeje. Na cha kushangaza zaidi, Mimi ananikuta anatoka huko, ananikuta nimelala. Anakuja ananijiambia mdomoni kweli.
Ngoja kwanza nicheke. Shoga yangu pole, cheka kama mazuri.
Sasa mbona unanicheka?
Shoga yangu imefurahi. Kwanza nakuja nipeje, basi umenuna udugu wangu.
Sitaki.
Shoga yangu pole, nimefurahi tu. Mazito haya. Tumtafute kwanza huyo Saki, huyo sijui ndo Sakina, sijui ndo nani, tumtafute kwanza.
Maana hata huyo Sakina nishakutana naye na nikamuelekeza.
Haya, akakwambiaje?
Yeye anachojibu anajibu kama mwanamke yule anajiamini.
Sasa inakuwa changamoto.
Sawa rafiki yangu, ila nitafuata ushauri wako. Anakuja ananijiambia mdomoni.
Mungu wangu jamani, mbona napitia mazito sana shogangu jamani, udugu.
Nani?
Mimi nimejikaza.
Amejikaza.
Mimi nimejikaza nisicheke.
Saumu alikuwa amejikaza sana.
Kwenye sherehe yako umeongea.
Nimejikaza. Ah, mimi ndo nimecheka.
Uliongea kwenye ile ya kwanza ile nani anaomba Juma.
Ameshasema.
Uliongea ya kwanza Sasa hapo huyo alikwambia anajiamini mdomoni, hapo wewe ongeza ladha.
Eh.
Hata ucheke. Yaani yule amekuwa.